Leo ndani ya Ajira Mkononi nataka nikufundishe kuhusiana na namna ya kutuliza moyo wako na mdomo wako. Maana moyo wako ndiyo sehemu au ndiyo steji au ndiyo kiungo ambacho kinaweza kikakupeleka kwenye mafanikio. Lakini mdomo wako pia ndiyo kiungo mojawapo kinaweza kikakupeleka kwenye mafanikio au kukurudisha kabisa kimafanikio. Jua zile changamoto ambazo zinakukuta kwa sasa ni za muda mfupi sana na zitaisha kabisa, zitakoma kabisa. Unajua, mtu asiyeweza kutuliza moyo wake, asiyeweza kutuliza mdomo wake, haaminiki kwa wanadamu mpaka kwa Mungu. Kwa hiyo ukikosa roho ya kutuliza moyo wako na kuweza kutuliza mdomo wako, hutaaminika kwa wanadamu wenzako mpaka kwa Mungu wako. Reaction yako moja tu mbovu utakayoitoa ndiyo ambayo itakushushia thamani yako maisha yako yote. Kumbuka kuna watu wengine wanaamini, kuna watu wengi sana wanaamini kwamba huongeagi ujinga. Sasa tuliza mdomo wako usiongee ujinga ili uendelee kutengeneza thamani yako milele. Kuna watu wengine wanajua huwezi kuhamaki. Sasa acha kuhamaki ili uendelee kutengeneza thamani yako. Moyo wako usiwe na kitwetwe, yaani usiwe wa kulipuka lipuka. Utulize moyo wako, upumzishe moyo wako, pumzisha mdomo wako ili uweze kupona, ili watu waweze kukuona wewe ni mtu wa maana sana. Pale ambapo unahitajika wewe kusema, unatakiwa ukae kimya, kwa sababu ni mtego wako hapo. Watu wanasubiria useme jambo tu wakushushe thamani. Kuna watu wengine unakuta wanaokubeza, wanaokusema vibaya, halafu kiwaangalia hawa watu wanaokusema, umewazidi umri, umewazidi elimu, umewazidi pesa, umewazidi maneno, umewazidi nguvu, umewazidi kila kitu, lakini unatakiwa ukae kimya, usubiri muda wako utafika. Sio kwa sababu umewazidi vitu basi unataka kuwaonesha kwamba mimi nimewazidi. Hapana. Relax, tuliza moyo wako, tuliza na mdomo wako, ili watu waendelee kukuheshimu na kukuthamini. Nikwambie tu, ndoa nyingi zinakufa kwa sababu hakuna mtu anayekubali kuvumilia. Yaani mke anabwatuka, mme anabwatuka, nipe nikupe, mwisho wa siku ndoa lazima ife. Kuna watu wengine akikosokoswa na gari, pikipiki, baiskeli, atalalamika kwelikweli. Unataka kutua? Tuna watoto wadogo sisi, watalelewa na nani? Yeah, maneno yanamtoka mengi, yani kukosokoswa tu maneno yanakufumuka kwelikweli. Jifunze kutuliza moyo wako, kutuliza na mdomo wako, utafanikiwa. Kuna watu waliwatukana watu huko miaka ya nyuma, sasa wanawahitaji katika maisha yao, wanashindwa namna gani ya kuanza. Usiwe mtu wa namna hiyo. Tuliza moyo wako, tuliza mdomo wako. Yaani nikueleze tu, shetani na Mungu wanakusubiria wewe useme. Yaani shetani anasubiri useme mimi nitamkomesha, ili achukue neno lile kukomesha na kweli mkomeshane. Mungu anasubiri useme hapana, ili jambo lazima nivutie subira, ili jambo lazima nivumilie. Maana kuvumilia tafsiri yake sio kwamba huwezi kufanya jambo, ila unavumilia, unasubiri muda ufike ili uweze kutenda maamuzi yaliyokuwa sahihi. Kwa hiyo Mungu anasubiri useme neno acha nivumilie, ili akupeleke sehemu ambayo ni nzuri zaidi, ambayo hata wewe mwenyewe hukutegemea. Hivyo naendelea kusisitizia, tuliza moyo wako, tuliza mdomo wako. Ukiingia kwenye changamoto kidogo tu unaanza kubwatuka, unafumuka, unawehuka, unapata muhaho. Yaani unatamani kile ambacho kimekutokea kwa sasa, yaani kila kitu ambacho nakitaka kwa sasa nataka kitokee papo kwa papo, yani hutaki kusema, yani yule simlazii damu, yani simlazii damu, namfuata sasa hivi. Ndugu yangu, utapoteza sana muda, utapoteza sana thamani yako, heshima yako itashuka. Jifunze kutuliza sana moyo wako. Nikwambie tu, moyo wako na mdomo wako ndiyo chanzo cha mafanikio yako au ndiyo chanzo cha umaskini wako. Jifunze kutuliza moyo na mdomo wako. Ime.